Nzuri kabisa ambayo wameiandaa special kwa ajili ya ukumbi huu. Niombe mtu wa keki naye tuwasiliane ili aweze kufika mahali hapa. Haya sasa. Safi kabisa. Ukibarikiwa kabla hata zawadi. Ukibarikiwa na show hii, show nzuri kabisa hii. Studio, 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 studio. Asante sana washa wangu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tunakomboa muda pia. Hata hivyo mmepiga, tumeona show yenu, jinsi mlivyokwisha kufanya maandalizi. Mungu awabariki sana. Basi nipo kwenye kipengele cha keki, ili tuweze kusonga mbele kwenye swala zima la keki. Nimekwisha kumpata mtu mwenye muhusika wa keki. Basi tunasonga mbele na ratiba hizi ili tuweze kufanya kazi moja baada ya nyingine. Basi niombe mamatroni muweze kusimama Ili tuanze kazi ya kufanya hii, ili maharusi wetu waweze kufanya kazi kama ilivyo ada. Matroni wangu, naomba sasa msimame ili basi tuweze kufanya kazi moja, waweze maharusi wetu kukata keki, lakini baadaye nitatoa maelekezo mengine kwa ajili ya keki nyingine itaenda wapi na ile nyingine itaenda wapi. Lakini tutaanza kwanza na zoezi la kukata keki. Maharusi watakata keki. Asante sana. Haya basi niombe sasa matroni muweze kuchukua keki iliyo katikati, muweze kuwaletea hapa ili tuanze kazi. Kazi imeanza. Basi bila kuchelewa niache nafasi hii nimuombe mama mchungaji aweze kuomba Mungu kwa ajili ya zoezi zima hili la keki.
Kushukuru kwa ajili ya keki. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ni saa nzuri na wakati mzuri. Baba, tazama muda huu wa keki, tunaomba muda huu keki hii ukabariki kila mmoja kutumia. Baba, ukaiponye na kuitakasa kupitia damu yako Yesu Kristo.
Asante sana kwa maombi hayo. Asante sana. Basi niombe matroni, unaweza ukakaribia mahali hapo ili kusudi ukaweza vifaa tayari zoezi zima la kukata keki lianze kufanya. Basi niombe bwana harusi na bi harusi muweze kusimama, na baadaye mtachukua wote kwa pamoja ili tufanye hii kazi ya kuweza kukata keki. Fanya maelekezo hapo namna gani jinsi watakiwa kushika na baadaye waweze kukata keki. Tunakata pembe tatu. Tunakata pembe tatu. Keki hiyo inakata pembe tatu ili tuweze kufanya hiyo kazi. Basi nitahesabu. Nikihesabu kila namba unashusha, nikisema tatu basi unakata, unakata. Haya sasa. 1, 2, 3. Shwa. Shwa. Ha, shwa. Shwa. Matron, mfanye kazi hapo ya kutoa maelekezo hapo. Hii ni keki ya kimataifa, keki ambayo imetengenezwa Uswizi. Haya basi, kama tayari zoezi la kukata keki, basi niombe matroni muweze kufanya sasa upesi hapo kukatakata vipande, vipande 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 hapo, mukate vipande vipande hapo, ili wakati mwingine anachomeka stiki hapo, ili tufanye hii kazi haraka haraka. Nakimbiza muda wangu sio rafiki sana na kupanua sana au kuyaweka mambo mengine vizuri kabisa. Nakimbiza muda kadiri kulingana na ratiba iliyopo. Tumeanza, muda umeenda sana. Matroni, naomba ufanye haraka hapo kukata hivyo vipande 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 unakata vipande vinne hapo au sita ili niweze kusonga mbele na ratiba. Keki hiyo imekwisha kukatwa, basi inatengenezwa hapo, inatengenezwa hapo, inatengenezwa hapo vizuri kabisa. Kama vimeenea vipande hapo vichache, inaweza ikapendeza kabisa ili nikasonga mbele na ratiba zi. Asante sana, asante sana. Asante sana matroni. Basi sasa niwaombe sasa bi harusi na bwana harusi, ni muda sasa mzuri wa kuweza kulishana keki. Basi nikuombe bwana harusi Utachukua kipande kimoja na baadaye mtaangaliana na kisha utamlisha mke wako keki, kazi iendelee. Basi chukua kipande kimoja na baadaye mgeukiane ili muweze kufanya hiyo tukio. Asante sana mpiga picha. Basi nitahesabu, nikifika tatu inaingia mdomoni. Haya sasa, 1, 2, 3. Shwa. Shwa. Asante sana, asante sana. Asante sana. Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Asante sana. Wanaimeza. Asante sana, inamezwa hiyo. Haya, hiyo imeshaenda. Shaliwa hiyo. Haya. Basi bi harusi, na wewe chukua kipande kimoja na wewe sasa uweze kumlisha mume wako kipenzi. Haya, chukua kipande kimoja ili tuweze. Haya, nzuri kabisa. Bi harusi anachukua kipande kimoja hicho. Nitahesabu ya tatu inaliwa. Haya, 1, 2, 3. Wacha we. Inaingia mlango wa pili, inaingia mlango wa nyuma. Safi kabisa. Vigelegele namna hiyo. Vizuri kabisa. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Studio. Studio, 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 studio. Basi niombe sasa niende kwa washenga, washenga nao waweze kuliniu. Waliniu ndoa. Asante sana. Nao sasa tuone wao sijui wana nyumba ya milango mingapi. Tumeona wenzetu wao inaingilia mlango wa mbele, baadaye inatokea mlango wa nyuma. Haya, basi bwana mshenga wa bwana harusi, basi chukua kipande na wewe tuone sasa manjonjo, manjonjo. Wewe ni mzoefu sasa, naamini kwamba itakuwa ni kali ya mwaka. Maki wewe ni mzoefu. Haya, na hesabu. 1, 2, 3. Asante sana. Jamaa natisha. Vizuri kabisa. Asante sana, asante sana. Basi bila kuchelewa, na wewe mshenga wa bibi harusi, chukua kipande haraka haraka hapo. Na wewe sasa zinakutania sebuleni, baadaye zinatawanyika. Asante sana. Vizuri kabisa. Haya, na hesabu. 1, 2, 3. Yuko faster. Shwa, shwe. Wacha we. Ukizubaa jamaa na meza yote. Kwa hiyo ni timing. Asante sana. Vizuri kabisa. Basi bila kuchelewa kabisa mahali hapo ndio unaweza ukaachia. Tuendelee. Asante sana, asante sana. Asante sana. Bi harusi anatenga keki kwa ajili ya wazazi wa bwana harusi. Basi kwa muda, bibi harusi wanapokea. Asante sana. Wanasema wabeja nkwirema kwenda keki. Haya basi niombe kisu kije mara moja ili aweze kuikata mkwirima. Akate mkwirima kwamba baba lulu bonekaga. Bonekagi bana mala. Basi wakati huu kuandaa kabisa niweze kukuandaa ya kwamba muda huu tunaoingia sasa ni muda wa zawadi. Kwa hiyo sasa niombe kwamba yani zawadi yako ukae nayo karibu. Zawadi yako ukae nayo karibu ili ukiitwa unafika mara moja, unaweza Kutoa zawadi yako. Wazazi au baba mzazi wa bwana harusi kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi kwa mwanao au kwa wanao. Karibu mzee. Studio. Asante sana mzee. Studio, studio. Asante sana studio. Tuko nyuma ya wakati. Niombe sasa mzee nimkabidhi maiki kama anatamka, kama ana la kusema au kama anazama moja kwa moja mfukoni, napo tutaona. Mzee karibu. Asante sana mzee. Sasa hapa wanaanza kujiburungua, naanza kufungua maburungutu. Shilingi